Nakupa hongera tena Juma.
Asante.
Lokolewani imepaki hapo nje.
Asante.
Huo ndio ungangali wa mwanaume.
Asante.
Umenielewa eh?
Mi najua roho yako nyeupe kama tishu, kwa sababu tunaongea mambo mengi Dida.
Nimefurahi sana. Unajua yes.
Yaani niseme tu nimekuovertake.
Umeni overtake.
Dida, hii ndio dream car yake.
Inshallah. Mama yangu asikwambie mtu.
Kila siku nikasema Dida atafurahi sana.
Yaani inshallah. Inshallah.
Najua. Kikubwa tuombe uzima.
Inshallah. Kabisa hicho ndio kikubwa.
Tuombe uzima.
Yaani kwanza nilivyoiona inaingia nikasema mama yangu, my dream car. Juma Lokole amenifanya pia. Okay. Ndio.
Kila kitu taratibu na Mungu ana makusudio yake.
Ya taratibu kabisa.
Kwa sababu mimi nimeanza kuplani issue ya kununua gari ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka jana.
Mwezi wa 6 mwaka jana.
Kuna rafiki yetu mmoja huwa anachezesha mchezo wa magari yeye na showroom. Kwa hiyo yeye ndo alisababisha niingie. Yaani mastaa wengi wapo katika hiko kikundi.
Okay.
Nilikwambia, unakumbuka eh?
Uliniambia.
Kwa hiyo niliingia pale, nikabuzibuzi, nikaona sasa toka mwezi wa 6 mwaka ushapinduka. Nikaambia nipeni mzigo wangu. Nipeni mzigo wangu. Nikaenda upande wa pili Kinondoni pale kwa kakaangu, nikamwambia bwana, hebu nifanyie maarifa. Pesa hii hapa ninayo. Nifanyie maarifa, ikifika ama kama utaagiza sawa nitavumilia, kama utaleta kwenye, utatoa kwenye showroom yako mimi ewala kila kitu wewe. Akaniambia, hii showroom ya kwako, chagua unalotaka. Basi alhamdulillah.
Bwana gari tamu.
Tamu sana Dida, asikwambie mtu.
Yaani ile, yani jana nimelala na weweseka, ujue. Nasema Juma ananifanyiaje mimi ya maisha? Asikwambie mtu, hongera sana.
Dida, gari ile bwana, ukiwa ndani unajisikia kama upo sebuleni kwako.
Ngoja nikwambie yani ngoja nikwambie, yani kwanza
Mimi nakuaminia. Mimi nakuaminia kwa sababu wewe uliniambia Juma, yani ni kuomba tu uzima.
wewe niaminie tu.
Ila hii ndio dream car yangu nitanunua. Kumbe mimi nilikuwa nakuchola, nikasema okay, nakuangalia.
Yaani unanitazama tu. Ningekuwa sijajenga ile gari ninayo siku nyingi.
Najua.
Yaani ningekuwa sijajenga, nilikuwa nafikiria kwamba sasa Juma tayari wewe ushaamsha mjengo, baadaye unaumalizia unaingia, kuliko kutokuwa na mjengo utalala kwenye gari.
Naumalizia. Siwezi. Alafu hivi vitu wenyewe vya kupita.
Yeah, lakini mimi nakupa big up sana kwa sababu kule mjengo unaendelea, huku umekuja umevuta ndinga.
Asante sana.
Safi kabisa.
Na plani yangu ilikuwa kwamba nipate gari mpya mwanzo wa mwaka, kwa sababu mwaka huu Mwenyezi Mungu akinijalia uzima na afya, nina plani ya kufanya vitu vingi.
Okay.
Sasa nidumbukie katika biashara, nimalizie kwangu, niende kwangu.
Safi kabisa.
Iko kilio cha Dida miaka mingi. Juma maliza kwako, Juma maliza kwako, hivyo.
Mimi nakulijaga mimi nachotaka kukuambia tu, maliza nyumba yako.
Kabisa, kabisa.
Hakuna mtu bwana yani kupata vurugu za mama mwenye nyumba mimi niliziepukaga zamani sana.
Hakuna baba mwenye nyumba mwenye gari.
Nilisema nini bora?
Tunateseka.
Ni bora nijinyime nikilete mbele ndani kwangu imadi nime
Sema namshukuru Mwenyezi Mungu, baba mwenye nyumba yangu muelewa sana.
Sana.
Yani cheki bobu fulani, mtu mzima lakini cheki bobu, muelewa vizuri.
Yani Juma, hiyo dream car yako ushafanya, sasa hivi twende mjengoni sasa.
Naenda mjengoni. Sasa kule mimi nafukuzana na jirani yangu Jacqueline Wolper.
Umenielewa vizuri?
Wolper jana alivyoona tu akaniambia hivi, wewe una akili wewe? Kwani hujawahi kumaliza? Nikamwambia a twende mdogo mdogo.
Ndio.
Wewe ulinunua Alphard yako nyeusi, sikukuingilia.
Ndio.
Kwa hiyo wewe umeweka ukuta, mimi nimeweka ukuta. Twende taratibu, tutafika tu.
Mimi nafurahi kumuona mtu ana maendeleo. Na hamna kitu kizuri Juma kama hata tuambie wasikilizaji pia, muonee wivu mwenzio wa maendeleo.
Yeah, hivyo, hivyo. Wa maendeleo.
Sio tena unamuonea wivu unaenda kumchukulia kuku kwa pani unaenda kumroga.
Na husda na misonyo na masimango.
Ona wivu wa maendeleo.
Jamani watoto tuishi hivyo.
Umenielewa?
Mtu akifanya vizuri unampa hongera yake basi, family life.
Yaani Juma asikwambie mtu. Yaani mimi nilikuwa nasema Mwenyezi Mungu nisaidie mimi nimalize nyumba kabla sijaanza hii nyingine. Nilivyoenda nyumbani kwangu, yaani Juma saa nyingine akaaga nyumbani nasema hivi ni mimi ama ni nani huyu?
Sasa nikwambie, utasema Dida, mimi nipo kichwani mwako. Nikionaga zile video zako, upo nyumbani kwako, umeshika grasi, unaonyesha garden yako, unaonyesha ile na nini, kuna kibanda pale umekitengeneza kama kibaa fulani hivi.
Yaani cha kupumzikia pale.
Kuna muda mwingine unatupia video yako, unaonyesha ndinga zako zimepaki pale, unafarijika.
Of course kama mwanamke.
Hakuna kitu kinaniuma Dida kama nione zile video zako. Wallahi sikufichi.
Zile ndio zinanitia uchungu.
Sasa zile kukutia uchungu ndio zikutia uchungu uingie kwako.
Yaani mimi ndio nakwambia, mimi bwana, mimi nipo hivi, mimi nina wivu wa maendeleo. Naweza nisikwambie, lakini lile unaloniambia mimi nalifanyia kazi. Na nalifanyia kazi. Hata biashara ya mchele sikuwahi kumwambiaga mtu na biashara ya mchele, lakini walipokuja kuona, mliona, mlinipongeza, Juma umefanya jambo zuri, hii hongera hongera zikawa nyingi. Kwa hiyo napenda kuwa, yani niige kwa watu ambao wamenitangulia.
Kabisa kabisa.
Napenda kuwaiga watu ambao wamenitangulia kimaendeleo. Leo Dida, una biashara zako kibao, una saluni ya kucha, una baa yako umefungua, vile vitu katika 10 hata kimoja tu mimi natakiwa niwe na wivu nacho. Nikuige wewe na mimi baadaye niseme hii ili haya maneno ya Dida haya, nilimuiga Dida, nilimwona Dida anafanya kitu fulani, na wewe unafarijika, unanipa hongera kutoka moyoni.
Kweli, lakini sio kuwekea na mtima nyongo.
Unaona?
Sasa mtu mwingine akikuona ndio umepata tena ndio ana Idris Kitaa babu. Babu Idris Kitaa niligombana naye na akati tunafanya kazi sehemu nyingine. Nikamwambia hela unapata. Kwa nini usinunue gari? Hela unapata.
Nakumbuka hapa pia ulimwambia.
Unakumbuka hapa? Nikamwambia Idris, unapandaje boda boda? Nunua gari. Idris anapata hela. Kumbe Idris akaja. Yaani Dida, asante sana.
Kimya kimya. Umeona?
Nimeshashukua tena mimi ndo nimempatia ufunguo yake Morogoro.
Morogoro. Umeona kazi hiyo?
Sasa hivi si huyo yuko kwenye mkoa, kwenye gari.
Yupo kwenye gari yake.
Kwa hiyo nini?
Kwa hiyo alikusurprise.
Alini surprise.
Alikusurprise dadangu.
Aliniambia tu Dida, unaenda wapi? Nikamwambia naenda Morogoro. Akaniambia kuna mtu fulani naomba kuna mzigo atakupa. Nafika Morogoro. Naambiwa hivi kuna mkaka mmoja hivi anaitwa Babu Idi, nimemuuzia gari sasa ufunguo wa pili ule. Huu hapa mie.
Ndio huwa
Kile kibabu Idi akijaniambia mimi, lakini pia nilifurahi kuona kwamba amefanya kitu ambacho mimi nimefurahi kukiona mtu anakifanya.
Exactly. Kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunawaombea na wengine, ndoto yako itimie, ndoto yako iende pale unapopataka.
Ndio insha itimie
Mambo yako, kuna binadamu wengi wanaziba riziki za watu, wanataka ukuone unarudi nyuma, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha.
kabisa. Dida, nikwambie kitu kimoja, kuna watu wanakuombea. Umeona hivi umenunua gari? Si wote ambao wanafurahia.
Hakuna bwana we.
Mwingine atakuonyesha meno usoni, muoni mwake huwezi fahamu.
Ana machungu.
Ana machungu, ana makasiriko, atakuombea zahma, atakuombea gari ipate ajali, atakuombea
Na what na mimi nachokuagiza, mtafute shehe akuombe dua.
Hiyo kazi naifanya kesho na watoto, natoa na sadaka.
Mtafute shehe akuombe dua kwa sababu hakuna binadamu, afu pia kuna husda.
Kweli kweli.
Umeliposti tu ndika lako pale, ametoa wapi? Huko anafanya kazi.
Wewe ukisoma zile comment ndio utajua kabisa.
Utajua kuna watu wana roho mbaya, yani wana roho mbaya.
Wengine si wafahamu, wengine hata kukupa hongera tu ile kwake anaona, yani anaona ile
Jamani.